Bishop, mama yetu, nakushukuru sana sana sana. Una watumishi wengi sana dunia nzima, lakini bado umeona vyema na sisi turudi tena tuwepo kwa matumizi haya. Kwa kweli tunajisikia kusalimika, tunajisikia kupendwa. Niseme kidogo katika salamu yangu hii. Mungu ni Mungu wa mapambo. Mungu ni Mungu wa mapambo. Niulize, kwa nini mchungaji? Ulivyoumbika, umeumbika katika mtazamo na mtindo wa kupambwa. Unapendeza kwa sababu umepambika. Na kwa sababu wiki hii itakuwa na somo muhimu sana kwa habari ya kumtaka Bwana na nguvu zake. Nyakati wa kwanza sura 16:11, mtakeni Bwana na nguvu zake. Nitaeleza kwa upana sasa hivi nasalimia, nitaeleza makundi yaliyopo. Linalomtaka Bwana halitaki nguvu zake. Ndio ukisoma kwenye Biblia utakuta wenye kuzikana nguvu za Bwana, hilo kundi laambiwa hivyo. Na kundi hili ni hatari sana, na likiwepo kanisani ni hatari sana. Lakini liko kundi ambalo halimtaki Bwana na nguvu zake zote. Yaani Bwana halimtaki na nguvu zake halitaki. Hii limejaa unyambi, hujawahi ambiwa. Yaani huwezi kuliweka kwenye rangi gani? Kwenye rangi ya ugoro halipo, kwenye nyeusi halipo, kwenye nyekundu halipo. Ni hatari kuliko maelezo. Nitachambua makundi hayo kwa sababu bado tuna safari ya siku 8. Amen, amen. Lakini ile Zaburi imeshirikiana na ile nyakati, ile Zaburi 105 mstari wa 4, kuzitaka nguvu. Na mwaka huu katika semina ya kwanza ya Bwana tunamtaka Bwana na nguvu zake. Na sasa tukimtaka Bwana na nguvu zake ndio tunapambika sasa. Nikueleze kitu, kuvaa kwa kumetisha ni mpango wa Mungu. Sema amina. Yaani ukavaa ukapendeza, unalipwa na chenji na baki, umemetisha. Ni Mungu. Maana Mungu anasemaje? Analaumu Israeli. Anawaambia hivi, ninyi mnakaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao. Mpaka hapo hawajakosea kukaa kwenye nyumba zenye mapambo ya mbao. Lakini kosa lao wameacha nyumba ya Bwana inakaa katika hali ya kuharibika. Kwa hiyo Mungu naye anaona wivu, anataka nyumba yake ipambwe kama bibi harusi. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa mapambo. Akikupamba kwa wokovu, anakupamba kwa karama, unapendeza, kiroho chako kinakuwa safi. Hawezi kukupamba hivi tu, anakupa vazi la wokovu, anaachilia na mapambo ya karama. Unaona, unaanza kupendeza kila mahali ukifika, watu wanakutamani, watu wanakutaka. Hawakutaki tu wewe kama wewe, lakini kwa sababu Mungu amekupamba. Mwaka huu unasema Bwana akakupambe, akiachilia nguvu zake ukapambike, ukajenge majumba, ukasafiri kwenda safari za mbali, ukaenda kwa sababu Bwana. Na somo ambalo Mungu amenipa katika namna ya mwendelezo wa somo letu, ninataka kufundisha siri 12 za Mungu. Katika Biblia zinaitwa siri kubwa. Ziko 10 na ngapi? Hebu nichomoa siri moja itakayokusaidia kutembea kumtaka Bwana na nguvu zake. Mungu awabariki sana.
Huyu alikuwa Mchungaji Madoshi kutoka Shinyanga, mpigeni makofi.